Mama ameona isiwe tabu bwana, ameamua kuingilia kati. Yaani mipasho inaendelea, lakini pia mambo yanaendelea as normal as usual. Mama ameona isiwe tabu. Nakumbuka siku za hivi karibuni Rita ni miongoni mwa watu ambao waliweza kuandika waraka mrefu sana kuhakikisha kwamba anawataki ambaye ni Zuchu, ambaye ni msanii mpenzi wa Diamond Platnumz, pamoja na mama yake Zuchu ambaye anamzungumzia Khadija Omar Kopa. Kuna namna ni kama alimdhihaki, kuna namna ni kama alimwatachi kwenye kile ambacho alichokiandika na kuonesha kumdisrespect, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kimekwenda kumsikitisha, lakini pia kumuuma mama bidada Khadija Omar Kopa ambaye ni mama mzazi wa bidada Zuchu. Sasa kama unavyojua bwana, kwa watu ambao wamezaliwa pwani huwa hawanaga dogo. Kila kitu ambacho wanachokiona basi wenyewe wanakwenda nacho, lakini pia wanaamka nacho kwa namna moja ama nyingine. Ameona isiwe tabu, naye pia akaweza kurekodi video clip ambayo iliweza kumuonesha akiweza kuzungumza kwamba yeye ni mtu ambaye ashikiki, lakini duniani kote ndio mama wa mipasho, hakuna mwingine kama yeye. Nenda kote duniani zaidi utarudi kwake kuhakikisha kwamba ni mama ambaye ni mipasho, lakini pia boni hia hia, hakuna namna yoyote ambayo unaweza ukaja kutoka huko ambako ulikotoka alafu kaanza kumdisrespect afu akakuacha. Kwa hiyo ni maneno fulani hivi ambayo ameweza kushtua watu wengi juu ya kile ambacho amekizungumza kwamba huenda amemjibu Rita kwa kile ambacho alichokiandika. Unajua Rita aliandika waraka ambao ukiusoma unakwenda kumwatachi moja kwa moja mama mzazi, lakini pia unakwenda kumwatachi moja kwa moja bidada Zuchu. Sasa mama ameona isiwe tabu. So unajua pia mambo haya wanawake pia wakati mwingine ni ngumu sana kuweza kuzuia kile ambacho anakisikia, lakini pia anakiona kuhusu yeye. Kwa hiyo ameona isiwe tabu, ameamua kuweza kumjibu bidada Rita kwamba bwana, mimi ni malkia wa mipasho Tanzania na duniani kote, nenda kokote, nenda Ulaya, nenda Asia, nenda wapi, utarejea Tanzania kuweza kunikuta mimi ambaye namiliki mipasho hiyo, ambapo kwa namna moja ama nyingine mimi ndio mtu ambaye najua namna gani ya kuweza kufanya mipasho tofauti na vile ambavyo wanavyofanya kuweza kuiandika kupitia mitandao ya kijamii. Sasa mama ameweza kushindwa kuweza kukaba kile ambacho kinachozungumzwa kwa mwanae, ni kama pia naye ameweza kuingilia hiyo bato ambayo inamhusu mwanae. Na kama unakumbuka pia kipindi ambacho Zuchu anafanya ile challenge video ambayo iliyokuwa na mponda kwamba amekosa mpaka kodi bidada Rita, ni kama mama pia alikuwepo pale na alikuwa anashangilia kwa namna moja ama nyingine kile ambacho alichokisema. So nakumbuka kwenye ile video pia mama alikuwepo pindi ambapo Zuchu anaimba mama pia alikuwepo nyuma, na alivyoimba na kutoa vijembe mama alikuwa anapiga makofi kuweza kushangilia kile ambacho mwanae anakisema, lakini pia anakiimba. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni bato ambayo huenda mama mtu na mtoto wako sehemu moja. Sasa wamekutana na bidada Rita ambaye yeye ni kama jeshi la mtu mmoja hivi, anajiamini lakini pia anaamini kwenye kile ambacho anachokifanya na kuweza kuwajibu. Alitoa haraka ambao kwa namna moja ama nyingine ukiusoma unasikitisha, lakini pia ni wa kudisrespect baadhi ya watu, na ukiangalia umri ambao yuko nao mama Khadija Omar Kopa, lakini pia hata heshima ambayo yuko nao mama Khadija Omar Kopa, unaweza kusema yes, huku ni kudisrespect maisha ya mtu, lakini pia ni kumwataki mtu moja kwa moja kwa vile ambavyo anavyoonekana. Lakini hamna namna, ndivyo ambavyo wakati mwingine maisha inabidi yaende. Kuna namna ambavyo unafikia tu unakosa kuweza kujizuia, vile ambavyo inavyoonekana ndivyo ambavyo inapaswa kwenda. Ndicho ambacho amekifanya bidada Rita kuweza kumwataki moja kwa moja mama Khadija Omar Kopa pamoja na mwanae Zuchu. Sasa Khadija Omar Kopa ameona hapana, mimi mwenyewe najibu bwana, mimi ndo malkia wa mipasho, mimi ndo mtu ambaye nimezaliwa pwani na najua mipasho, mimi ndo mtu ambaye nimezaliwa visiwani Zanzibar, najua Kiswahili, najua namna gani ya kuweza kukitumia. Hakuna namna yote ambayo mtu anaweza akaja kuweza kuniataki afu mimi nikaweza kukaa kimya. Kwa hiyo mama ameweza kujibu mapigo kwa bidada Rita ambaye ni mgombea mwenza wa jimbo la mtu mzima Diamond. Unaweza kuona namna gani ambavyo wanaume sasa hivi imekuwa ni potential sana kuweza kuwamiliki, lakini pia imekuwa ni potential sana ambayo inagombaniwa kwa kasi. Yaani ukimpata mwanaume mshikilie dada yangu. So unaona watu wanavyopigania huko wanaume, wanaume wameenda kuwa ni bidhaa adimu sana na inapotea kwa kasi. Kwa hiyo comment zimekuwa ni nyingi sana mara baada ya kuweza kusambaa kwa video hiyo ikimuonesha mama Khadija Omar Kopa akiweza kumjibu bidada Rita. Sasa mambo yamekuwa ni mengi na watu wameweza kuzungumza vitu vingi sana mara baada ya kuweza kuonekana kwa video hiyo ambayo mama Khadija Omar Kopa, mama mzazi wa Zuchu, akiwa anazungumza namna gani ambavyo hajaupenda, lakini pia namna gani ambavyo yeye ni jiwe juu ya jiwe. Anasema kwamba Ase, hongera sana. Mimi nimependa tu namna ambavyo umeweza kujibu. Nitaka nishangae ukae kimya ili hali umekuwa attacked na wewe ni mama wa mipasho Afrika Mashariki na Kati na duniani kote. Mwingine anasema kwamba haiwezi bato huyu Rita, mama Khadija Omar Kopa ni mama wa mipasho, angalia sija katungiwa album nzima ya michambo kwenye taarabu. Lakini mwingine anasema kwamba jamani, mimi naipenda bato ya Zuchu mama yake pamoja na Rita kwa sababu wanachangamsha game la muziki hapa Tanzania. Mwingine anasema kwamba jamani, wanaume wanagombaniwa sana, Diamond cheki jinsi ambavyo anavyopambaniwa mpaka Mama mtu ameamua kuingia vitani kwenda kumpambania mwanae, sio poa. Ukimpata mwanaume endelea kumshikilia, kwa sababu wanaume sasa hivi imekuwa ni bidhaa ambayo inazidi kupotea kwa kasi. Mwingine anasema kwamba Khadija Omar Kopa, wewe ni mama bwana, achana na maisha ya watoto hao, kwa sababu tayari ushakuwa mtu mzima, sio kila kitu lazima ujibu, vingine unaviacha vipite, kwa sababu sio kila kitu ni lazima uweze kuweka neno. Mwingine anasema kwamba jamani, Zuchu tayari ushaanza kumuingiza mama yako kwenye ugomvi, mimi sijapenda, ila mama Khadija Omar Kopa jua kwamba hao ni maisha wanao, achana nao na wewe focus na vitu vingine. Kwa hiyo unaweza kuona baadhi ya comments ambazo watu wameweza kuziandika mara baada ya Khadija Omar Kopa kuweza kuzungumza na kuweza kama vile kurejesha mapigo kwa bidada Rita ambaye alikwenda kumwataki moja kwa moja yeye pamoja na mwanae Zuchu, na yeye akaona siwe tabu bwana, mimi nakuja kujibu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu umeniataki mimi, lakini pia ni maisha yangu kwa ujumla, na kwa nini niweze kukuacha nisikujibu, ili hali haya ni maisha yangu umeweza kuyasema kwa ujumla na mwanangu ambaye tuko naye pamoja katika hizi hasu za kuweza kuhakikisha kwamba wanaendelea kumiliki, lakini pia wanaendelea kuwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa kuwa mtazamaji, unaipokeaje taarifa ya bidada Khadija Omar Kopa, mama mzazi wa Zuchu, kuweza kutoka hadharani na kuweza kumjibu dada Rita? Ni sahihi ama sio sahihi? Dondosha comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, kushare pia Majo TV, sehemu pekee ambapo unapata habari za masupastar nyumbani Tanzania na nje mipaka ya Tanzania.